Hii sio utaratibu na haya sio maelekezo ambayo tumepewa. Umeelewa eh? Huu sio utaratibu na sio maelekezo ambayo tumepewa. Yaani sijafurahishwa kabisa na hichi kitendo ambacho kimetendeka hapa. Ambapo hapa manispaa amekuja kuvunja, afisa biashara. Maelekezo yangu ni yafuatayo. Kwanza, tuheshimu utu wa watu. Na wewe ni afisa biashara, lengo lako kuu ni kuwalinda wafanyabiashara kuliko kuwaonea. Hili ambalo umelifanya halikubaliki, na mimi sijalikubali na sijalibariki, ndio maana nimefika hapa kujionea mwenyewe. La pili, manispaa mkurugenzi akuchukulia hatua. Kwa sababu gani? Tumeenda kinyume na mwelekeo ambao tumeenda nao ambao haukubaliki. Lakini tatu, hawa ambao wameingia kwenye hii kazia hii, ndio maana nimeuliza hapo mwenyekiti, nani amepata hii kazia? Lazima tuwafute machozi. Na nimeshaongea na mkurugenzi atoe kidogo hela cha kuwafuta machozi hawa kwa kitendo hichi ambacho kimefanyika, ambacho kimekuwa ni kinyume na utaratibu ambao tumekubaliana. Kwa hiyo afisa biashara, nimekuja hapa kusema kwamba, na mwenyekiti diwani huko hapa na wenye viti, kwa kweli na leo ilikuwa mkae kikao tuangalie jinsi gani tutawapanga wamachinga watandika, si ndio? Sasa before vikao vijakaa mnaanza kufanya shughuli hizi ambazo kwa kweli hazileti afya. Kwa hiyo mimi naomba niseme, nimesema haya yafuatayo kwa hawa ambao wamepata hiyo kazi, hebu tuangalie jinsi gani tunaweza tukafuta machozi. Na nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi, na mkurugenzi amesema ataangalia jinsi ya angalau kuwa compensate kidogo, sio fidia, ni kuwafuta machozi. Naomba tuelewane, sawa eh? Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao wamepitiwa na hii swala, mwenyekiti unawajua, mtakaa na mkurugenzi mtayamaliza kwa urafiki. Jamani, hili zoezi sio la kutumia nguvu, umeelewa eh? Sisi tunataka kila mtu afaidike kwenye biashara anayoifanya. Sawa sawa, tunataka kila mtu afaidike kwenye biashara. Ndio maana hata leo nimesema kwenye yale maeneo ambayo wafanyabiashara wanahamia, manispaa pia iwaangalie kwa jicho la kipekee kuwapa mikopo, na nyinyi madiwani mpo, tusaidiane katika hili, lakini sio kwamba tunaleta rasha rasha hivi mchana kweupe sijui. Jamani, hiyo sio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Wakina mama oye! Mimi nimekuja kwa hayo tu, sina mengi jamani.
Mimi naitwa Rashid Omari, ni mhusika wa kibanda ambacho kimevunjwa hapo, kilikuwa ni cha nguo za mtumba, ndani palikuwa na midoli. Imetustukiza na imetustua sana, yani kwamba hatuko kwenye wakati mzuri kusema mpaka sasa hivi tulipofikia. Nyoyo zinatutetemeka hadi miguu. Tumelipokea kwa maumivu makali, makali sana, kwa sababu pia haijawa kwenye utaratibu. Tulipata utaratibu kwamba mwisho itakuwa tarehe 30. Pia tulikuwa tunajiandaa tunaweza tuka move on, lakini limetokea kwa kustukiza, mpaka sasa hivi bado hatuelewi kwamba imekuwaje. Yani wenyewe tuko kwenye taharuki na kwenye maswali tunajiuliza bado.
Shabani mjumbe. Kwanza mimi nimpongeze sana mkuu wa wilaya wa Temeke, baada ya kuja kuona zoezi hili akatuliza wananchi, akaongea nao vizuri. Mwanamama akasema kuanzia sasa hivi mimi hili silitambui, wananchi wangu hawawezi wakadhalilika, na wale kina mama walioathirika nitawapa chochote cha kufutia machozi. Nampongeza sana mama, nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya, asante.
Abasi Hilali Rajabu. Sisi tuko pamoja na yeye au tuko pamoja na serikali, lakini mimi la kuongezea hapo, kutokana na mazingira yenyewe yamekuwa ya haraka haraka, sisi wenye vibanda, wenye biashara wa hali ya chini, mazingira ya kuhamisha biashara kwa haraka haraka hakuna. Sasa kama ni hivyo, tulikuwa tunaomba serikali tu ituongezee japo hata muda wa miezi hata miwili.